Ofisi ya Taifa ya Takwimu leo imetangaza kiwango cha mfumuko wa bei kwa mwezi Juni mwaka huu kuwa kimeongezeka na kufikia kiwango cha asilimia 0.5 sawa na mfumuko wa bei kwa asilimia hizo hizo mwezi Mei mwaka jana. Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za jamii Ephraim Kwesigabo amesema ongezeko la faharisi limefikia asilimia 103.47 mwezi huu, ikiwa ni ongezeko la kutoka asilimia 103.00 mwezi kama huu mwaka jana, ambapo linaambatana na ongezeko la vyakula uliotokana na matumizi wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Badiliko hili limesababishwa hasa na bidhaa ambazo zinatumika sana kwa mwezi wa Ramadhani. Karibu vyakula vyote vimeongezeka kidogo, sio sana, ni kidogo sana, lakini ndio vionyesha kwamba kuna kubadilika. Ukiangalia ile bado ya mwaka ile, kuna vitu kama mahindi yameongezeka, unga umeongezeka, nyama tunayotumia imeongezeka, samaki wameongezeka, viazi vimeongezeka kwa ujumla wake, mihogo na viazi vitamu.
Aidha, Bwana Kwesigabo ameeleza kuwa uwezo wa ununuzi kwa wakati umepungua kutokana na shilingi kupungua uwezo wake kwa jumla ya senti 96 na senti 63 kwa mwezi kama huu kuanzia Disemba mwaka jana, ambapo fahrisi yani price index za bei kuanzia Juni 2015 hadi mwezi huu zinaonyesha fahrisi nishati na mafuta kuongezeka ikilinganishwa na fahrisi zingine. Tukiachana habari hiyo, tunaambiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr.